Mambo uko poa, karibu tena. Sakata la Rayvanny pamoja na Paula linazidi kupamba moto. Kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa ni kwamba Rayvanny ametakiwa kuripoti katika kituo cha polisi kutokana na sakata hili, kwa sababu tayari kwa upande wa Paula, Harmonize pamoja na Kajala walionekana katika kituo cha polisi moja kwa moja wakiwa wameenda kufungua kesi, na kuna picha zingine ambazo zilitrend katika mitandao zikimwonyesha Kajala akiwa pamoja na binti yake Paula wakiwa hospitali Mwananyamala pale, ikaonekana kwamba wameenda kupima. Kama ambavyo unafahamu katika kisheria mambo kama haya ili yaweze kwenda kisheria vizuri inabidi basi hata binti apimwe. Je, ni kweli aliingiliwa kimwili au ilikuwaje? Kwa hiyo nahisi, kwa hiyo inavyoonekana taratibu hizo zimeendelea kufanyika. Tutazidi kukuletea matukio yote muhimu ambayo itaendelea kutokea katika sakata hili, kwa sababu tulianza pamoja toka mwanzo, inabidi tulimalize mpaka mwisho. Lakini sasa maoni ya watu mbalimbali yameendelea kutoka na issue ya Harmonize kuweza kumwandikia ujumbe Rayvanny, na ikaonekana kwamba ameuandika kinafiki kwa sababu Harmonize anaendelea kuchochea moto upande wake. Sasa watu mbalimbali wameonekana kama kumclash, lakini kuna watu wamejitokeza kumuunga mkono Harmonize na kusema ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua kali za kisheria. Miongoni mwao ni dada wa taifa Mange Kimambi. Mange usiku wa kuamkia leo pia alikuja kuandika waraka fulani mrefu sana ambao ni kama vile umezidi kuibua jambo jipya ambalo tulikuwa tulifahamu, na Mange ni kama vile ametoboa siri ya jambo hili ambavyo linaendelea. Kwa mujibu wake anasema ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua kali za kisheria, na akasema kwamba kwa sababu kuna mengi ambayo yanaendelea, ni kama vile wao wameakalia kimya, lakini lazima yachukuliwe. Hili jambo haliwezi kumalizwa kifamilia. Sasa tukasome kile ambacho Mange Kimambi alikiandika, alafu nitarejea hapa kuendelea kukufahamisha kinachoendelea huko katika mitandao katika sakata hili. Alichokiongea Hamo, ingawa kaongea kwa bifu zao, ila ni sahihi 100%. Ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hizi kiki lazima ziwe na mwisho wake. Zile video zimemdhalilisha mno yule mtoto, kwa kiasi fulani zimemharibia future yake. Rayvanny kwa mikono yake aliposti video kwenye Insta yake. Mpaka hapo sheria za mtandao zinamtia hatiani. Paula ni mwanafunzi. Ni lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Hakukuwa na haja ya kuachia zile video kwa sababu ya ushindani wa kipuuzi wa Harmonize. Toka jana tunalaumiana sisi wanawake tu, ila muhusika mkuu tunamwacha. Aliyemuingiza mtoto na niliu ni Rayvanny na aliyeposti video ni Rayvanny. Huyu ndio alaumiwe. Tukiachana Rayvanny, Kajala, acha upumbavu wa kumtupia lawama Hamisa. That was the most stupid defense I have never seen. Yaani hakuna mahala ulipojilaumu wewe kama mzazi wa Paula, lawama zote umempa Hamisa, kitu ambacho ni uongo mtupu. Zile video alizoachia Vani sio mapenzi ya siku moja, wale ni mapenzi ya muda. Leo hii binti yangu Boke akipatwa na majanga, no matter alikuwa na nani au wapi, nitajilaumu mimi kama mama yake na baba yake tu. Sisi ndo wenye dhamana ya kumlinda, sio mtu mwingine. Take responsibility Kajala. Mbaya kati ya vyote unamchafua Hamisa kwa uongo ili ujiokoe wewe. That was real bad. You really disappointed me kumsingizia Misa ili watu wakuone wewe ni victim, waache kukulaumu. Kajala, inabidi umuombe Misa msamaha, umemkosea mno, tena muombe msamaha public. Conclusion ni kwamba wananchi, acheni kulaumu wanawake kwenye hii issue, la sivyo wanaume wataendelea kuwadhalilisha mabinti zetu sababu hakuna wanachofanywa. It doesn't matter malezi gani Kajala alimpa mwanae. Kuna watoto geti kali kinoma na wanabeba mimba. What matter here, huyu mtu mzima mwenye familia yake kuna niliu na mwanafunzi. Then akarusha video kwa nia ya kuijulisha jamii kuwa anananiliu na huyo mtoto. Huo ni unyanyasaji wa kijinsia. Mpaka nyimbo kamtungia mtoto mdogo bila aibu. Lazima serikali imchukulie hatua Rayvanny ili iwe fundisho kwa wanaume wenye tabia kama hizi. Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Mange Kimambi kwamba alichokiongea Harmonize jana correct 100%. Yaani ingawa wana bifu zao, na katika ujumbe wa Harmonize ni kama umechukua kibifu bifu hivi, kwa sababu anasema kwamba oh, kama shida yako ilikuwa ni mimi mtu mzima kutoka na mama yake, na ungetafuta mtu mzima mwenzio. Kwa hiyo hapa moja kwa moja katika hii issue tayari kuna ile bifu ya Konde Gang na bifu ya WCB. Kwa hiyo issue itaendeshwa Kikonde Gang na WCB. Na kwa upande wa WCB wako kimya, Simba hajaongea, Salamu hajaongea, sijui Babu Tale, Mkubwa Fella. Kwa hiyo issue ni nzito, inaenda kisheria lakini inaenda kibifu za zile record Zao namna ambavyo alivyo na bifu. Kwa hiyo Mange akasema kwamba alichokiongea Harmonize, ingawa ameweka bifu zao, lakini yuko sawa. Rayvanny lazima achukuliwe hatua. Tunamwachaje? Anaachwa kama nani? Kwa sababu kuachwa kwa Rayvanny ni kuendelea kuwapa nguvu wanyanyasaji na watu wengine kuendelea kuwaonea watoto. Paula bado ni mwanafunzi. Ni kweli yale mapenzi yenu sio ya siku moja, lakini kwa nini uje umdhalilishe? Simngeishia kufanya hivyo. Umekuja kujulisha umma kwamba unafanya na yule mtoto vitu vya kiutu uzima. Faida yake nini ni Rayvanny? Na mbaya zaidi ni bora ungesema umepoteza simu zimevuja, umeposti kabisa katika Instagram page yako kwa mkono wako mwenyewe. Unajitambua kabisa. Ni kitu ambacho ulikipanga. Hata kama ulikuwa unataka kuvunja kiki ya Hamo, lakini ungeangalia unaivunjaje yule mtoto mdogo, umeharibu future yake ya baadaye. Umeona? Lakini nawe Kajala umenishangaza kumlaumu Hamisa. Jilaumu kwanza wewe. Hakuna sehemu umejilaumu wewe na malezi yako. Unamlaumu Hamisa kwamba ndo alimpeleka mtoto wako kwa Rayvanny. Mbona hujajilaumu wewe na malezi yako? Wewe ndo umemlea mtoto wako vibaya, lakini unakuja hapa, oh Hamisa sijui nini. Kajala umekosea, tunaomba umuombe radhi Hamisa hadharani. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, hicho ndicho alichoandika. Na Mange anasema lazima Rayvanny achukuliwe hatua. Kwa hiyo jambo linazidi kupamba moto, wanaharakati wameshaanza kuliingilia, jambo linazidi kuwa kubwa. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba tayari kesi inapelekwa mahakamani na moja kwa moja jana Harmonize pamoja na Kajala walionekana wakiwa polisi. Kwa hiyo jambo lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo Rayvanny jamani, mambo ni mazito. Kwa mujibu wa Soudy Brown, ameendelea kutoa habari mbalimbali ambazo anazipata huko katika issue hii. Kuna muda si mrefu aliposti kupitia Instagram yake na kusema kwamba breaking news, Steve wake kafanikiwa kuzikutanisha pande zote mbili. Snitch mzuri mzuri anaripoti kuwa kikao kilianza saa 5 usiku na kikaisha saa 11 alfajiri ya kuamkia leo. Upande wa mshukiwa umependekeza kuilipa fidia familia ya shilingi 2,030,000. Narudi muda si mrefu kukupa update walichojibiwa na kinachoendelea. Nikisema nimesema na sifuti. Ilikuwa ni post ya Sudi kwamba Steve Nyerere aliweza kuwakalisha upande zote mbili ili waweze kuyamaliza mambo kifamilia. Eti upande wa kina Rayvanny wamesema watatoa faini ya 2,300,000. Watu wanasema kwamba haiwezekani jambo likaishe kifamilia, jambo linatakiwa liishe kisheria ili ikawe fundisho kwa watu wengine. Na hata Mange amesema ni kweli Kajala unamlaumu Hamisa, lakini mbona Rayvanny watu hamumlaumu? Mmekaa kumlaumu wao Kajala na malezi mabaya au sijui nini. Acheni kulaumu hivyo, tumlaumu huyu aliyevujisha video. Mtu mzima aliwezaje kuvujisha video? Rayvanny umewezaje? Ujasiri huu umeutoa wapi? Kumuonea yule binti ni mwanafunzi. Ni kweli mna date, lakini kwa nini unafanya vile? Yaani unaenda kuposti ili watu jamii ijue kwamba wewe na yule mtoto ni wapenzi. Faida yake umeipata wapi? Kwa hiyo jambo limezidi kupamba moto. Lakini pia watu wengine katika ule ujumbe wa Harmonize wameona kama ni unafiki. Miongoni mwao ni Nay wa Mitego, alisema kwamba Rayvanny kakosea sana, ila Harmonize nadhani hakustahili kuposti ujumbe alioposti. Ni wa kinafiki na ulio na chuki kandamizi. Pimbi kabisa yatamkuta. Kama ameandika vile kwamba ni kweli Rayvanny amekosea, lakini Harmonize ameingiza bifu zao. Ujumbe alioposti watu hawakuuelewa. Ni kweli atafungwa miaka 30, lakini we Hamo, oh pray for Rayvanny sijui nini. Haya yanatoka wapi? Kwa hiyo mambo ni mazito, ni mazito kweli kweli. Mimi niko hapa, ripota wako makini kabisa. Nitakuwa nikikusogezea taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea kutokea huko. Kama ni kituo cha polisi kweli kesi itasimamishwa, basi hatutosita kukujuza. Lakini mambo ni mengi sana. Yaani ndio vile tu muda haututoshi. Lakini mambo ni mengi, asikwambie mtu. Mambo ni mazito, ni mazito ya hatari. Ili jambo linazidi kuwa kubwa. Na watu wanasema ni linakuwa kubwa tu hapo kwa Harmonize na Kajala. Akiingia P-Funk, Rayvanny umeisha. Sasa ngoja tuone itakuwaje. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Drop comment yako katika hicho ambacho amekisema dada wa taifa Mange Kimambi, unakizungumziaje? And then nitarejea hapa kwa ajili ya kupiga story mbili tatu na wewe katika story itakayofuatia. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.